Imejaa watumishi wa Mungu wakubwa, ambayo imejaa wamama wengi wa hekima. Mimi ni nani hata nisimame mbele yenu? Hakika ni Mungu tu. Ninamshukuru Dorice, Mungu akubariki, umependeza sana. Yeye pamoja na mume wake mtarajiwa, sisi, mimi na wao tumeshakutana, tumeteta ya kwetu, na kuna kazi nimewapa, nadhani mnaendelea nayo, na baada ya ndoa tutakutana ili kuhitimisha. Amina. Kwa hiyo nitakayokwenda kuongea hapa ni kwa ajili ya kila mama mmoja aliyeko hapa, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Bwana. Kwa Dorice pamoja na mume wake mtarajiwa, hatuna shida, ya kwetu yanaendelea na tumeshaanza. Mungu awabariki sana. Basi nitakwenda kusema mambo machache sana. Jambo la kwanza, Dorice, pamoja na mengi tuliyoongea, jambo la kwanza, kama binti unatakiwa kujitambua kwamba nilikuwa ni binti, niko huru nikiwa chini ya mamlaka ya wazazi. Sasa ninakwenda kuwa mke na mama. Nimepandishwa cheo. Mungu amekupandisha, Mungu amekuheshimisha. Kwa hiyo tembea yako, enenda yako, tenda yako ni mama na mke. Tuliongea juzi tukiwa na mchumba wako pia kwamba pamoja na yote, unapopewa hiyo nafasi, beba mafaili yako ukiwa kazini, kuwa mwanasheria, kuwa jaji, kuwa dokta, lakini ukiingia getini unavua vyote, unabaki na viwili tu, mke na mama. Vivyo hivyo na baba naye anavua vyote, anabaki kuwa mme na baba. Ukichanganya mafaili ukatoka kazini, wewe ni mwanasheria, ukabeba sheria kwenda nyumbani, umeangamiza familia na ndoa haipo. Bahati nzuri tunamshukuru Mungu sana, Dorice pamoja na mume wake mtarajiwa wote wanasheria. Tulicheka sana juzi, nikamwambia ndoa, pamoja na kwamba nyinyi ni wanasheria, ndoa mnayoifunga haihusiani kabisa na sheria mlioisomea. Ndoa inayohusiana na sheria mlioisomea, maana yake mngeenda kufunga ndoa ya serikali au ya bomani. Hiyo inahusika kabisa na vifungu vya sheria mlivyovisomea, kwa sababu inafungwa kisheria. Lakini ndoa mnayoenda kuifunga inasimamia sheria za Mungu. Ni tofauti kabisa na sheria uliyoisoma darasani. Ni tofauti kabisa. Na ukijaribu kuchanganya sheria ya Mungu na sheria ya wanadamu kwenye ndoa takatifu, utakatifu wa ndoa umeondoka. Unabaki na doa la ndoa. Amina. Kumbe basi lazima utambue, ukitambua hayo kwamba mimi ni mke, ukiingia ndani unafata yale ambayo wewe kama mwanamke unatakiwa kuyafanya. Na hapo ndipo kwenye mkanganyiko mkubwa wa pendo. Akina mama, Mungu awabariki sana na azidi kutubariki sana. MC amesema tusome hata kama hatuelewi chochote, tusome QT, lakini QT pia inaweza ikakupeleka mpaka ukafikia kupata masters, ukafikia kupata PhD. Lakini naomba niseme na wakina mama wote, PhD yako, masters yako, degree yako haihusiani kabisa na nafasi yako kama mwanamke kwenye familia. Ukichanganya vitu, wamama wenzangu mtakuwa mashahidi.
Sasa hivi tunajichanganya, hajulikani baba ni yupi, hajulikani mama ni yupi, kwa sababu mimi nina PhD na yeye ana PhD. Wote tunafanya kazi, wote tumechoka. Tukifika nyumbani ngoma draw, fanya wewe na mimi nifanye. Kama ni kuchoka tumechoka wote. Doris, neno la Mungu limemwagiza mwanamke, hili ni agizo, sio ombi. Tukisema ni agizo la Mungu, maana yake ni amri. Neno la Mungu limemwagiza mwanamke kwenye kitabu cha Efeso ile sura ya 5, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Wamama waombolezao, wamama waombao, mpo? Mpo akina mama? Neno linasema umtii mume kama kumtii Kristo, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, haibadiliki. Kaa kwenye nafasi yako kama mwanamke, tii mamlaka iliyo juu yako, kwa sababu neno la Mungu linasema kila mamlaka iliyopo imewekwa na Mungu, na huyo mume ambaye unaenda kwake amewekwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, na yuko pale anamwakilisha Mungu. Ndio maana anasema kama kumtii Kristo. Mwanamume yuko pale anamwakilisha Mungu. Wamama waombaji, najua tuko hapa wengi. Kuna nyakati tunachanganya vitu hata sisi ambao tunamjua Mungu. Utii unakosekana kwa kisingizio. Kisingizio, ninamtumikia Mungu. Kisingizio, Mungu ameniambia niache. Mungu ameniambia huyu mwanamume hanifai, kwa sababu anataka niachane na huyu mwanamume nikamtumikie Mungu. Doris, sio mwanamke mpumbavu. Huyo ni mwanamke mpumbavu. Mungu hawezi kujipinga. Hawezi akasema yeye na akajipinga. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Mungu amekutii mamlaka, na ndiyo maana hata maombi yetu hayana majibu. Na ndiyo maana hata maombi yetu ni maombi ya machozi yasiyokuwa na faida. Doris, ukijua nafasi yako, machozi ya mwanamke, tone moja la chozi la mwanamke ni la thamani sana. Sura ya 2 aya 18, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Nafasi ya kwanza ya mwanamke ni msaidizi. Mungu amekuchagua, anamjua mume wako, alimtafuta mashariki magharibi. Umeeleza hapa namna ambavyo ilikuwa kama hadithi, na mkakutana, na wewe ulikuwa umeamua kukaa mwenyewe. Si umesema hapa? Ingawa mimi uliniambia, lakini umesema wewe mwenyewe. Lakini Mungu akamleta huyo. Maana yake ni nini? Sikiliza nikwambie Doris, nenda kasimame kama komando wa Mungu. Mungu amekuamini, amekupa huyo mwanamume kwa sababu wewe ni komando wake. Kwa sababu ambia achana na huyo mwanamume, hana mbingu ya kukupeleka, songa mbele, mtumikie Mungu. Hakuna mbingu ya na hiyo ni uongo wa shetani. Mungu amekupa kazi ya kwanza. Mama uliyeko hapa, mchungaji, mwinjilisti, bishop, kama Mungu amekupa mume, hiyo ndiyo kazi ya kwanza, na hakuna atakayefanya badala yako. Usipo anakudai kwa sababu umekiri kwa kinywa chako kwamba uko tayari kumsaidia. Hilo ni deni. Wamama, kama kuna sehemu tunaweza tukapiga injili, tukahubiri, tukawa na mafanikio, uwezekano upo kabisa, mi wanasema wa kufika kwenye lango la mbinguni na likafungwa. Mungu atakuuliza, nilikupa kondoo ambaye nilikukabidhi mbele ya madhabahu yangu, na ulikiri kwa kinywa kwamba utanisaidia kumleta, lakini hujamleta. Hujamleta. Ulikiri mbele ya madhabahu kwamba niko tayari. Usaidizi Mungu anaomaanisha. Akaweka wanyama, akaweka kila kitu, lakini Adamu Bado hajaona wa kumfaa. Neno la Mungu linasema lakini hakupatikana wa kumfaa. Mungu akaja na plani B, akamlaza Adamu usingizi na hatimaye akatoka Eva. Maneno aliyoyatoa Adamu ya kwanza baada ya kumwona Eva, alisema huyu ni nyama katika nyama yangu, huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Ni maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye kilindi cha moyo wa Adamu. Ndiyo maana ya kwanza wataalamu wa Biblia wanasema Adamu kutoa tabasamu lake. Wewe ni tabasamu la mume wako. Wewe ni tabasamu la mume wako.